Mwanadamu ameumbiwa hali ya ghafla, kughafilika, huwa anasahau na akaghafilika akapatwa na mughafala, na shaitani huwa ana tabia ya kuchochea na kuyapamba mambo. Kisha anapomuingiza mwanadamu katika mahali pabaya, shaitani humkalia mbali, mwanadamu anabaki na majuto. Aliye na akili ni yule ambaye kila anapokuwa ametenda au anapokaribia kutenda jambo ovu, basi humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akarudi kwake. Na hao ndio wanaomkatisha tamaa Ibilisi. Wafanya madhambi mara washtuka warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotueleza Allah, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Yoyote atakayetenda jambo ovu au atakayedhulumu nafsi yake, umetenda jambo baya kabisa, kabira min kabairu dhunub, bal min almubiqat, umetenda madhambi ya kukuangamiza. Lau kama wafa na dhambi hiyo waangamia wewe. Au umeidhulumu nafsi yako kwa kufanya saghairu dhunub, au kwa kuzembea katika jambo la taa. Wewe umeamrishwa ufanye ibada, uifanye kiuzembe uzembe, umeidhulumu nafsi yako. Basi yoyote atakayetenda uovu au atakayedhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, kisha akamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma.